Yeri na mwenzangu wa ishara ni Judy Kihumba. Na tukianza na taarifa kuu usiku huu ni kwamba tishio la usalama limetanda katika eneo la Samach, kaunti ya Pokot Magharibi, baada ya mashambulizi ya hivi karibuni kusababisha kifo cha mtu mmoja na kuacha wengine na majeraha. Wakazi wa eneo hilo wanasema wavamizi hao walitorokea msitu wa Kainuk. Gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo sasa anataka idara ya usalama nchini kuongeza umakini katika kuwalinda raia wa eneo hilo. Saada Hassan ana taarifa kamili.
Kwa kawaida fahali wawili wanapopigana nyasi ndizo huumia. Kwenye vurugu zozote zile zinazoathiri jamii, watoto sana sana huathirika na kusalia na makovu ya vita. Katika eneo la Sarmach, mpaka wa Turkana na Pokot Magharibi, kila mlio wa risasi unaosikika huenda aliyelengwa amepatwa au hata watoto wadogo wasio na hatia. Mvulana huyu ni mmoja wa wale walioathirika kwa shambulizi la majuzi.
This young man who also suffered a gunshot wound to the left upper limb. He is lucky. It went through and through. He did not get any fracture, but he lost a lot of blood. He also had a bruise that went through his pelvic region. So we are able to arrest the bleeding. Now we are in theater. We are prepping him for debridement because he has a big wound and he also suffered a lot of blood.
Kulingana na mmoja wa waathiriwa, Simon Limayang, alikuwa akifanya shughuli zake za kila siku wakati aliposikia milio ya risasi.
Nikaenda na mbuzi mpaka huko, nikaita Tabasha, nikasikia ndio mguu ya Turkana, nikuja pande ile nipanda mlima, alafu pata ile hawa nyuma, nikasikia risasi nalia, nikastuka hii kitu gani?
Katika kijiji hiki hali ya taharuki imetanda, huku mifugo wao wakidhaniwa kuwa mojawapo ya chanzo cha vita hivi. Maafisa wa polisi wamekita kambi wakijaribu kurejesha hali ya usalama. Gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo alipozuru hospitali ya rufaa ya Kapenguria na kuwajulia hali waathiriwa, alikosoa vikali mashambulizi ya mara kwa mara ambayo athari yake imekuwa kifo cha mtu mmoja na wengine kujeruhiwa.
Kama hii sasa imepita kiasi. This is not normal thuggery, ile wizi unasema kuna mwizi ameiba ng'ombe. Hii ni sasa targeted kwa life. Kama unaweza kushoot watoto kama hao. Na hao walikuwa wanachunga mbuzi, hakuna ng'ombe walikuwa nayo. Huko area hiyo sasa unaweka mbuzi ni wengi sana, wa Pokot, wa Turkana. Lakini kuja kuibaiba na kuua, alafu wanakimbia sasa hii nasikia wameenda kujificha kwa msituni. Kuna forest kidogo kwa hiyo mto.
Lonyangapuo sasa anataka hali hii kuangaziwa kabla haijakuwa mbaya zaidi. Aidha, anasema kuna ulegevu kati ya maafisa wa polisi katika eneo hilo.
Laxity imetoka kwa security system na mechanism. So hiyo tu nataka tuseme kwamba to move with speed, hatutaki tena tabia ile ya zamani irudiane tena.
Mwaka jana baadhi ya raia wa eneo hili walirejesha bunduki zao kwa serikali na kurejea maisha yao ya kawaida. Ila kwa sasa, haswa wakati huu wa msimu wa siasa, tishio la usalama linazidi kuongezeka. Saada Hassan, KTN News.
Na Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa barabara mpya ya Nairobi Expressway itafunguliwa rasmi kwa umma.